Kwingineko ni kwamba maafisa wa usalama katika mji wa Bangale katika kaunti ya Tana River wamepata bunduki moja aina ya AK47 inayoaminika kutumika katika kutekeleza visa vya uhalifu eneo hilo. Bunduki hiyo iliyokabidhiwa wakuu wa usalama na wazee wa jamii ya eneo hilo ilipatikana baada ya serikali kutoa msamaha kwa wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzilazimisha katika kituo cha polisi ama kwa chifu. Naibu kamishna wa Bangale Joseph Kipkorir amesema maafisa wa usalama wangali wanafuatilia baadhi ya washukiwa wa ujambazi na kutaka jamii kushirikiana nao.
Hii ni bunduki ya pili kwa mwezi mmoja yenye tumepokea, na ni hiyo inaonyesha dalili kwamba hawa wazee wa area hii ama jamii yenye wanaishi area hii wanapenda amani, kwa sababu wakati tulihimiza hawa wafuatilia vijana wakashughulika, although hawakupata huyo kijana, lakini mimi nasema kwamba kusalimisha hii bunduki ni njia moja kuonyesha kwamba anapenda amani.
Mimi wazee tunatafuta na DC OCPD, tunatafuta hawa anatuma sisi tena, tunatafuta sana, na tumepata, tumelete hii mkono ya serikali, la hatujapata ile uhalifu, lakini bado tunatafuta inshallah.
Yetu ni kuwauliza wananchi waendelee kutupea habari, wakijua kama mahali bunduki iko watuambie, tuiendee, kwa maana bunduki ikiwa mikononi mwa wahalifu ni tisho kwa usalama.